Versions. Let me tell you.
Tushasikia ya Arrow Boy. Wacha tusikie yako.
Us, we met in the club.
Eh.
Arrow Boy never admits that we met in the club. Hiyo time I was with my manager, that my former manager David Gore. Tuko tumesota, tuna pesa, tumekaa hapo mbele, tumeoda tu soda, no alcohol nini. Arrow alikuwa anatesa hizo madei, wako na kina KRG wako huko juu, nini wamechafua. So mi niko tu nimeboeka boeka. So ilikuwa ni show ya Sammy Flinch 64. So we met at Club 64.
Ah, you were in that zone for Sammy Flinch 64.
That is yes, yes.
Eh, nyewe umetembea.
Ilikuwa hiyo siku ilikuwa mimi, Arrow Boy, ilikuwa nimesahau watu wengine, but ilikuwa hiyo lineup.
Eh. But unakumbuka tu Arrow Boy. Clearly.
So tulikuwa, first off, tulikuwa in the same WhatsApp group. So alikuwa ananiona, nilikuwa najituma, natuma ngoma zangu hapo na manager yangu. So Goro alikuwa anajulikana sana na wasanii back in the day. So mi tuko nini, nimesha perform yangu, Starboy ndo anafunga show, Arrow Boy akakuja na perform. So while he was performing, he came to our table. He doesn't like to admit.
Choma.
He came to my table and said, "Mambo Nadia." Then he danced at me. Then I just looked at him like, who's this guy? Then he kept it going.
Ew.
Now today, he doesn't admit that he called my name. In fact, he says, alikuwa hanijui.
Suddenly akumbuki.
Imagine. So that is how we met.
Anajifanya akumbuki Arrow Boy.
Then later on, my manager was like, you need to hit Arrow Boy, hit him up. Manager wangu alikuwa ni mtu wa hebu nini, nataka tupige sinema. That is what my manager alikuwa ameniambia. So may I hit up Arrow Boy and come, hey, I'd like us to work on a track. So we went to the studio. He was very respectful. Hata ile mtu unakuangalia alikuwa tu focus, si shy.
Respectful ama shy?
Arrow anakuwa yani hakuwa hapo.
Hana mambo mingi.
So mimi nakula, si manager wangu ameniambia nini?
Enyewe.
Try create chemistry because we need this, tukimbie na story. That is tulikuwa tume
I like this.
Guaro, shout out to Guaro by the way.
Sasa we umekujia Arrow Boy kama kazi. We umeambiwa we ni talent. Tutumie hii. Tafuta clout hapa.
Tutumie.
Arrow Boy naye amekuja hapa nafikiria ni talent.
So amekuja. So I was very strategic. Me and Goro used to be like, we need to create like perfect duo. Si ni wakora si wote. Guys, sema hivyo kwa baya, sisi si wakora. So we were like the perfect duo. No wonder tulikosana. Because we had some similarities. Love that guy for life. So si tumerecord, tunarecord, he's done. Alikuwa na shida ya koo.
Sinaambia ulimlisha chipe.
Tumaliza, amemaliza pana, nilikuwa na nyama meza, anasikiza like he was so nice. Haya, katoka. So after we done, sasa ngoma imeisha, sasa siku ya video shoot. Arrow Boy alinipulia ustar. Leo nachoma. Alinipulia ustar. So si tumetafuta director, ilikuwa Ricky Beko. Ricky Beko anaweza sema hii story vizuri. Tumeweza kushoot, kafika mahali because ni superstar, mimi bado jina yangu shika vizuri. Kuna scene ilikuwa imebaki moja, akasema yeye amechoka. Akaacha set. Hata nakasirika nikikumbuka hii story tu nakasirika. To even think I have a baby for this guy.
Them call me Arrow Boy.
Akaacha set, nilikuwa nimejam. Akasema ai, imetosha, yeye na manager yake Sam. No, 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 the artist is done. I think those are enough. He literally left set. Akaenda. So si tukapambana, mimi nimejam na manager. Sasa tulikuwa na WhatsApp group ya kushoot video. Tukakosana sisi wote. Akasema tufute verse yake, tumtoe. What if I'm lying? Waambie ukweli. Akasema tutoe, nitoeni verse yangu, sitaki mambo yenu. So later on sijui nini, Goro then mimi na vichwa ngumu, akasema tunatoa hiyo ngoma, afanye anaweza fanya. Tukatoa ngoma. So I think after ngoma imeenda, imeanza kuenda, akaona akatulia. Then later on tu kaanza tu kuniongelesha.
Arrow Boy, you are a simp. Yeah.
Yeah.
Yeah, she won.
Yeah.
How do you reach out fast? Bro, hapo umetuangusha.
Yeah.
When you walk out of the set, you don't look back, bro. Ngacha akutafute, then akutafute na blue tick for 1 month.
Hapana. I think aliona
For real, Arrow Boy alitoka kwa set. That's strange.
aliacha kunini kurekod wimbo yetu. Akasema he's done. Unajua mimi wasanii ustar nini.
Sasa hiyo tunapambana, mimi na manager wangu alikuwa na kiburi. Akapendea goro hiyo. Goro na huwezi mletea, atakuleta juu. So he was that kind of, sasa na Arrow apendi hiyo. So it was like clash of egos and stuff.
Nanisomea mazee mimi ya Mr. Digidigi. Shelewa mimi Muganda nini? Sebo kwagala nnyo.
Yeah.
Oh wow.
Yeah.
Oh,
So that's how we met. It was
Na anakatanga that kuita kwa club.
Anakataa.
So version yake ni